Kikosi cha Valantia kimepiga hatua katika ujenzi wa majengo ya kisasa ya ofisi, nyumba za makazi ya askari na nyumba za wakuu wa kambi. Katika maadhimisho ya kutimia miaka 59 ya Mapinduzi ya Zanzibar, KVZ imeweka jiwe la msingi kwa majengo yaliyopo kambi ya Mwanyanya, Mtoa Maji na Kikungwi. Mgeni rasmi katika hafla hiyo ni Waziri wa Maji, Nishati na Madini, Mheshimiwa Shaib Hassan Kaduara.
Naomba nimpongeze Kamanda Shamuhuna kwa matumizi mazuri ya fedha za wananchi wa Zanzibar. Kwa kweli nimeridhika, na hapa value for money inaonekana, na nitoe wito tu kwao kwamba waendelee kutunza majengo haya, lakini vile vile na kutumia vyema rasilimali ambazo zinakuja kwa ajili ya ujenzi wa kambi zetu hizi. Kamanda anaendelea kupongeza, hongera sana na juhudi yako tumeiona, naendeleza juhudi ili kambi hizi ziweze kuleta tija. Kwa jinsi nilivyokagua majengo haya na maelezo niliyopatiwa, nimeridhika kwamba majengo haya yamekidhi vigezo vinavyokubalika na kwamba thamani iliyotumika inaonekana, kwa maana hapakuwa na vitendo vya ubadhirifu wa fedha wala vifaa. Niwaombe hatua zilizobakia za ujenzi zikamilishwe haraka iwezekanavyo ili maafisa na wapiganaji wetu wapate makazi bora na mazingira mazuri ya kufanya majukumu yao. Aidha, niwaombe wale watakaotumia nyumba zetu na afisi hizi kutozichafua, wawe wasafi, watunzaji muda wote, zionekane zinang'ara na ubora wake uendelee kuwepo.
Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Issa Mahfoudh Haji, akawasilisha taarifa ya kitaalamu ya ujenzi wa majengo hayo.
Kwa upande wa kambi ya Mwanyanya, kikosi kimepangiwa kutumia jumla ya shilingi milioni 700 kwa ajili ya ujenzi na kuidhinishiwa kutumia shilingi milioni 600,834,800 na shilingi 45 hadi kukamilika kwa ujenzi wake. Kwa mujibu wa mkataba, kwa ajili ya ujenzi wa afisi moja, kota mbili na hanga moja la kulala askari. Vile vile kwa upande wa Mto Maji, kikosi kimepanga kutumia shilingi milioni 860 kwa ajili ya ujenzi na kimeidhinishiwa kutumia kiasi ya shilingi milioni 741,400 na shilingi 800 hadi kukamilika kwa ujenzi.
Luteni Kanali Saidi Ali Shamuhuna ni mkuu wa kikosi cha Valantia, amewasilisha muhtasari wa ujenzi huo ambao utaimarisha utendaji kazi wa kikosi hicho.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa makusudi mazima kikosi kilipanga kujenga majengo haya kwa dhamira ya kuboresha mazingira bora ya kufanyia kazi kwa maafisa na wapiganaji wa kikosi, ambapo kukamilika kwa majengo haya kutasaidia kuongeza ufanisi na wa kiutendaji na shughuli za ulinzi kwa maafisa na wapiganaji wetu kwa lengo la kufanikisha azma ya serikali ya kutokomeza kabisa vitendo vya kihalifu katika maeneo mbalimbali ya mji wa Zanzibar.